Ya, baada ya kumalizika kwa uchaguzi nchini Tanzania, msanii Diamond Platnumz ameamua kwenda Malawi katika show ambayo anategemea kuifanya pale Lilongwe.
What's happening? What's happening? What's happening? What's happening, man? We're done with election in Tanzania. And by the way, I just want to let y'all know, we're just heading to Malawi right now. And guess what? We don't fly commercial no more. We fly private.
Private PJ.
Guys, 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 we're heading where? Malawi. Okay. What's happening? Baba Sisi.
Jamani, karibuni sana.
Asante Captain.
Masaa 3 na dakika 40 mpaka Lilongwe. Tafadhali mfunge mikanda yenu ya viti. In case of emergency, tuna milango miwili ya kutokea nyuma, miwili mbele, na la kulia. Tuna maji hapa ya kunywa, some biscuits na nini hapa chini hapa.
Maji ya kunywa na biscuit hapo. Unasemaje nini?
Anakula korosho yule naye.
Yo, Malawi was good. This is Platinum. Just to tell you that on the 31st of October, I'll be performing live in Malawi at Livingston Beach, Salima, for the Sun Festival. So tell everybody, don't miss it. You know how we do. Singing, dancing together, Livingston Beach. Platinum, Simba.
Ya, wengi tunajua uchaguzi nchini Tanzania almost umeisha, sio? Kwa hiyo wasanii wengi wameshauriwa kurudi na kuendelea na mishe zao. Nitakuwekea moja kati ya screenshot ambayo nimeipata katika, ilikuwa ni ukurasa wa Instagram ambapo Don Mendez alikuwa post ile tangazo ambalo la show ambayo inaenda kufanyika pale Lilongwe Malawi, then akaweka Monde akaja aka comment pale akacheka cheka, sio? Kwa utajua kabisa kampeni, wasanii wengi walikuwa wakihusika kwenye kampeni na nini. Sasa baada ya sasa hivi kuisha kwa kampeni, wengi wanashauriwa kurudi kuendeleza mishe zako. Nini maoni yako? Unahisi watu wote wataweza kuendeleza show? Wote wanaweza wakafly kwenda nchi mbalimbali? Niachie comment hapo.